Karibu tena Club Risky Business. Kuna wakati unawadia ambapo kila mwanaume anajitahidi kuwa na malengo thabiti ya kufanikiwa kibiashara. Atajiwekea malengo thabiti. Unaelewa nachosema? Hebu tuchukulie mahusiano kama ni biashara. Iwapo unakuwa na biashara tofauti tofauti, nyumba ndogo ni biashara za pembeni, lakini mwenzi wako wa ndoa ni biashara mama. Inakuzalishia faida zaidi.
Sijui hata nisemeje. Wacha niseme tu. Mume wangu amekutwa na virusi vya ukimwi. Na mimi pia nakwenda kupima. Na wewe ungeenda, uende pamoja na mkeo.
Nashukuru kwa taarifa, Sheila. Lakini sidhani kama tuna cha kuhofia.
Umenielewa vema? Nimesema mume wangu amekutwa na virusi vya ukimwi. Mimi na wewe hatutumii kondom. Pia situmii na mume wangu. Unasemaje tusihofie chochote? Lazima umweleze mkeo mkapime.
Mke wangu? Una akili?
Ndiyo.
Nimwambie nini?
Sikiliza, najua ni jambo gumu. Lakini mimi pia mume wangu alinificha kwa muda. Sipendi itokee kwa mkeo. Huu mtandao lazima ukome. Ni haki yake kujua, David, na ni wajibu wako kumweleza. Kama hajaathirika, ni haki yake kujilinda.
Ukijisikia hivi tulipokuwa pamoja, sasa unataka kuleta matatizo.
Na usipomwambia, nitamwambia.
Wewe, wacha upumbavu. Usijaribu hata kuwaza hilo.
David, David, David.
Nimechoka sana.
Ulikuwa busy sana David.
Huwezi amini.
Kama kawaida.
Tafadhali. Hebu nishauri sana. Unajua, nina rafiki yangu alikuja niomba ushauri. Ana matatizo kidogo. Huyu bwana rafiki yangu ni mtu ameoa. Ana mahusiano na mke wa mtu. Mume wa huyo mama amekutwa na VVU. Rafiki yangu afanyeje?
David. David. Unajua nini cha kufanya? Fanya lilo heri. Mweleze mkeo, nendeni mkapime. Unaongeza?
Upuzi huu umekuwa ukiendelea tangu lini?
Sio hivyo. Nilikuwa naye kabla yako, kisha akaondoka nchini, sasa amerudi akanitumia ujumbe. Ni hivyo tu.
Kusema anakupenda baada ya muda wote huo. Hata hivyo, sikuja hapa kuzungumzia hilo. Nimefikiria ulichosema jana. Ulikuwa sahihi. Nahitaji kuchagua.
Sachi, nilikuwa na hasira.
Tumemaliza. Nimefikiria kwa kina na nimeona hatuwezi endelea hivi. Mke wangu anajua kila kitu. Nitamtunza Joe. Atapata kila anachohitaji. Lakini mimi na wewe tumemaliza.
Sasa najua hutupendi. Joe anakuhitaji. Nakuhitaji. Wewe ni mume wangu.
Sio mume wako mimi.
Jamani, tafadhali huwezi kutuacha.
Sikia, mimi naenda zangu.
Huwezi kutuacha jamani.
Nitamtunza Joe na ahidi hilo.
Halo? Samahani, sikusikii. Nyi watoto, taratibu, naongea na simu. Endelea tafadhali. Samahani, unasema?
Kwani wewe nani? Na tunakwenda kupima.
Unajua, mara nyingi huwa tunasahau kwamba wote wawili katika mahusiano tuna haki na wajibu. Kila mwenzi ana haki ya kujua iwapo mwenzake anahatarisha afya yake kwa namna fulani, na kila mwenzi ana wajibu wa kumfahamisha mwenzake ukweli mtupu. Upendo wa kweli ni kufahamu, kuheshimu, kulinda na kutimiziana haki na wajibu kati yenu. David haoni ukweli juu ya hilo bado. Wewe je?